إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ninavyopasa kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefuzu na kufaulu wale wamchao Allah jalla fi ula. Katika jambo ambalo linampasa kila mmoja aliyekuwa mu'min ni kukiri na kuthibitisha kwamba dini ya Uislamu ni dinun kamilun la yahtaju ziyadatan, haihitaji ziada yoyote. Ni dini ambayo iliyokamilika, haina upungufu wala dosari yoyote, kwa sababu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akaweka wazi katika hilo kwa kusema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, kwamba siku ya leo nimekamilisha kwa ajili yenu dini yenu na nimetimiza juu yenu neema yangu na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Tayari palishatangazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisimama mbele ya jumhuri ya masahaba akiwaambia, hal ballaghtu? Qalu na'am. Akiwaambia, je, nimefikisha? Na wao wakisema naam. Faqala ar-rasul wa ashara biusbu'ihi ila as-sama, Allahumma shahad, ewe Allah shuhudia. Faqala al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, hadhihi akbaru ni'ami Allah ta'ala ala hadhihi al-umma haythu akmala ta'ala lahum dinahum fala yahtajuna ila dinin ghayra dinihim wala ila nabiyyin ghayra nabiyihim, kwamba hii ndiyo neema kubwa Juu ya umma huu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, hadhihi akbaru ni'amillahi ta'ala ala hadhihi al-umma, hii ni neema kubwa ya Allah juu ya umma huu, katika hali ambayo Allah amewakamilishia wao dini yao, hawahitaji dini nyingine yoyote zaidi ya dini yao, wala mtume mwingine yoyote zaidi ya mtume wao, katika hali ambayo haithu jaala Allahu ta'ala khatama al-anbiya, Allah amemfanya huyo mtume yeye ndiyo mtume wa mwisho, wa ba'athahu ila al-jinni wal-ins, na akamtuma na kumpeleka kwa wanadamu pamoja na majini. Fala halalan illa ma ahalla wala harama illa ma harrama, hakuna halali isipokuwa ile ambayo aliyoihalalisha, wala haramu isipokuwa ile ambayo ameiharamisha. Hii ndiyo dini ya Uislamu, na kwa hili Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ndio amefanywa kuwa khatamul anbiya, wa ba'athahu ila al-jinni wal ins, akamfanya yeye ni qudwatan lana, ni kigezo kwetu sisi. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, wallahi kwa hakika pamekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah ni kiigizo kilichokuwa chema, lakini kwa nani? Kwa yule ambaye anamtaraji Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Kwa kuwa dini hii imekamilika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauhimiza umma huu juu ya kushikamana na mwenendo wake, na akautahadharisha umma na mambo yote ambayo yanazushwa, hayakufunzwa wala kusemwa na yeye Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, haithu qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fima rawahu ashabu sunan, alaykum bisunnati, ni wajibu wenu kushikamana mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na mwenendo wa makhalifa waongofu walioongoka baada yangu. Adhu alaiha bin nawajidh, ushikeni mwenendo huo kwa meno ya magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini tahadharini na mambo yazushwayo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila lizushwalo ni uzushi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hebu tuiangalie hii ibara ya mwisho ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuhimiza umma juu ya kushikamana na mwenendo wake. Lakini hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akautahadharisha umma na mambo ya zushwayo kwa sababu ni upotevu. Kwa nini? Kwa nini ukatahadharisha umma na mambo yanayozushwa na yakatazamwa kwa macho yanaonekana ni mambo mengi katika hayo kama yanavutia hivi, kama yanafanana na dini, kama ndiyo yanawakurubisha watu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ya ubaya wake na khatari yake bid'a, kwa sababu adraruha kabira, madhara yake ni makubwa na ni mazito kwa yule ambaye ataifanya bid'a wenyewe. Wa min adrariha, katika madhara yake bid'a tujibu liraddi al-a'mali ala sahibiha wa adami qabuliha, bid'a inapelekea kurejeshwa matendo kwa yule aliyeyatenda na kuto kukubaliwa kwake. Mahma kana mahma kabura al-a'malu, muda wowote vyovyote yatakapokuwa matendo yamekuwa ni makubwa, wataaddada, na yakawa yana idadi yaliyokuwa nyingi, Allah subhanahu wa ta'ala atayarejesha matendo hayo kwa yule ambayo aliyeyatenda. Haithu qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote yule ambaye atakayetenda kitendo chochote hakuna juu yake amri yetu, basi hicho ni chenye kurejeshwa. Fahuwa raddu ay mardudun ala sahibihi, ni yenye kurejeshwa kwa mwenyewe. Tena sio hivyo tu, si yenye kukubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Waqala man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yoyote yule ambaye atakayezusha katika jambo letu hili lile ambalo halimo, basi huyo ni mwenye kurejeshiwa nalo. Hadithi ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hii ya mwisho ni muttafaqun alayhi, na ya mwanzo ameipokea Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Huu utamfanya yule ambaye atakayeliona jambo kwanza alichunguze, aliulize, je, hili ameliamrisha Allah au ameliamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alipekue jambo hilo na aliulize kwa watu wanaojua, wale ambao yeye ana thika ya dini yake kwa wao, ana imani kwamba hapa mimi nitapata kitu kilichokuwa cha kweli, kwa sababu Allah anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale waliokuwa na ilmu ikiwa nyinyi hamjui, ili aweze kwenda katika njia iliyokuwa ya sawa, kwa sababu fa innal bid'ata tasuddu an-nasa ala ila siratin mustaqim, bid'a inawazuia watu kuweza kuifuata njia iliyonyooka, inawazuia watu siku zote huwa wanapita zile subul, kama ilivyokuja katika Musnad wa Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopiga mfano wa siratul mustaqim, khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan mustaqiman wa qala hadha sabilullah, thumma khatta an yaminihi wa an shimalihi khututan wa qala hadhihi subul wa ala kulli sabilin minha shaytan. Mtume akakisha akachora kuliani kwake njia nyingi na kushotoni kwake njia nyingi, akasema hizi ni njia nyingi, katika kila njia moja juu yake kuna shaitan. Thumma tala qawlahu ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bih la'allakum tattaqun. Na hakika hii njia yangu hali yake imenyooka, ifuateni njia hii, wala msifuate njia nyingi, itakuwa ni sababu ya kukufarikisheni nyinyi muiache njia yake Allah. Huo ni wasia wake Allah. Huo ndio wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala ambao nyinyi mwatakikana muufuate. Wa ala kulli sabili minha shaitan, hebu angalia katika kila njia moja kuna shaitan, kwamba njia za bid'a ziko nyingi na njia ya sunna ambayo ni siratul mustaqim ndiyo njia ambayo iliyonyoka. Allah anasema dhalikum wasakum bih, hilo ndio ambalo nakuhusieni, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa nyinyi wachaji. Taqwa inapatikana katika tamassuku bisunna, kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kushikamana na sunna ndiyo kushikamana na Uislamu uliokuwa sahihi. Na yule ambaye hatoshikamana na sunna, lazima huyo atashikamana na bid'a katika njia zake zote. Kwa hiyo katika hatari ya bid'a inawazuia watu na njia ambayo iliyokuwa imenyoka. Hiyo ni katika hatari yake. Kadhalika katika hatari za bid'a, katika hatari za bid'a kwamba anna sahiba albid'a, yule mtu wa bid'a mara nyingi la yuwafaqu bitauba, hawezi kuwafikishwa katika kutubu, kwa sababu anaamini kwamba bid'a yake hiyo ndiyo ya sawa, hicho anachokitenda ndiyo cha sawa, hicho anachokiamini ndiyo cha sawa. Kwa hiyo muda wote yeye anashikamana na hicho, wala hawezi kuiacha. Walihadha, kwa ajili hii ndiyo akasema Sufyan kwamba albid'atu ahabbu ila iblisa, bid'a inapendwa kwa Ibilisi minal ma'siyati kuliko maasiya, lianna almasiyata yutabu anha, kwa sababu maasiya yanatubiwa. Mtu atafanya maasi hali ya kuwa anajua kuwa ni maasi, halafu atatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini walbid'atu la yutabu anha, bid'a hapapatikani kutubia ndani yake, kwa sababu mwenye kufanya bid'a yeye anajiona siku zote kwamba yeye anafanya jambo la sawasawa na Uislamu uliokuwa wasawa. Anaona kwamba ile bid'a yake kwamba ndiyo ya sawa, hatubu siku zote na yuko tayari kugombana na mtu yoyote. Kadhalika bid'a kade tantawi inakusanya ala nufusi ashabiha, kwenye nafsi za wale ambao wanaifanya hiyo bid'a wenyewe, wadhani Kwamba anna fi sunnati, anna fi dini, anna fi dini naqsan, kwamba katika dini kuna upungufu. Hili ndiyo jambo ambalo linawafanya na kuitakidi ndani ya itikadi zao kwamba katika dini hii ina upungufu. Na hili ni swali la kumuuliza kila mzushi, kwa nini unafanya hivi wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama amefika katika nukta hii hapa? Mathalan, tunapoliangalia katika jambo la salatul jinaza, swala ya jeneza, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameufunza umma namna ya kusalia jeneza, mpaka mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akawa anawaonyesha baadhi ya masahaba kwamba wao wanawake walikuwa wakiliomba jeneza wakisali msikitini, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali katika musalla. Swala ya jeneza imefunzwa na Mtume mwanzo mpaka mwisho, na watu hufanya hivyo, lakini ikimaliza assalamu alaikum wa rahmatullah, watu huona kama vile bado hii swala haijatimia. Hapo sasa huanzwa kuongezwa kila mmoja kwa uwezo wa pima yake. Lakini ikiwa watu watasalia na kulichukua jeneza kulielekea makaburini, huambiwa mmemfanyia nini maiti yetu, hamkumpa nafasi yake. Na kama watu watazika baada ya kumaliza kurejesha udongo juu ya kaburi, halafu watu wakamwombea maghfira na thabati, halafu wakatawanyika, wanasema huyu kafukiwa tu. Hebu angalia huku siku ya dharau mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameyafunza mpaka hapa, ikawa ndiyo ukomo wake, yakawa hayo ndiyo Allah amesema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Ukaona kwamba wewe hapa bado, ukatafuta ya kwako unayoitakidi katika akili kwamba huu ndio ukamilifu wake. Hii ina maana kwamba katika sunna kuna mapungufu. Haya ndiyo maana al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema yule ambaye atasema kwamba anna fi dini bid'atan hasana, katika dini kuna bid'a iliyokuwa nzuri, basi huyu fa innahu qad qala anna Muhammad khana ar-risala, kad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Huyu itakuwa kwamba yeye anadhani amedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanyia khiana ile risala aliyopewa, ujumbe, kafundisha baadhi ya vitu na kaficha baadhi ya vitu. Fa inna Allah yaqulu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, al-aya fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Akasema lile ambalo halikuwa siku hiyo ni dini, haliwezekani siku ya leo likawa jambo hilo ni dini. Sasa waangalie wale watu ambao wanapoambiwa kwamba hili Mtume hakufundisha, Mtume katufunza mpaka hapa, yeye akaleta ya kwake, ajue kwamba aona kwamba kwenye dini hii na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana upungufu. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa min adrari albid'ah, na miongoni madhara ya bid'a, mujibatun li daya'i as-sunnati, inapelekea kupotea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khafaiha wa bu'diha 'anil nas, inapelekea sunna kupotea na kufichikana kwake, kadhalika na kuwa mbali sunna hiyo na watu. Hayo ni madhara, watu hufanya bid'a mpaka sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasahaulika. Walihadha qala Hassan bin Atiya rahimahullahu ta'ala, mabtada'a qaumun bid'atan illa rafa'a Allahu minhum, wa fi riwaya illa naza'a Allahu minhum sunnatan, illa naza'a Allahu minhum mithlaha min as-sunan. Hawatazusha watu bid'a yoyote isipokuwa Allah huinua, Allah anavua kutoka kwao sunna mfano wake. Bid'a inaongezeka, sunna inapungua. Bid'a inaongezeka, sunna inapungua. Mwisho watu hao wao wanaishi katika uzushi, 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 na wao sunna inapotea. Yule atakayesimama akaja akataka kuhuisha sunna iliyofichwa, sunna iliyopotezwa, huonekana huyu ni adui, na wako tayari kusimama dhidi yake kwa lolote lile liwalo, lakini aweze kunyamaza Kunyamaza kimya, kwa sababu shaitani yuko pamoja na wao. Fa innal bid'ata ahabbu ila shaitan min al-ma'siyah, kwa sababu bid'a inapendwa kwa shaitani kuliko maasiya. Sasa moja katika mabaya makubwa ya bid'a ni kupotea kwa sunna na kufichikana kwake na watu kukaa nayo mbali sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wake wakaichukia sunna, wakaona kwamba ni kitu ambacho kinawazuia kwenye matashi yao wasiweze kwenda katika yale ambayo wanayatamani. Hili ni jambo baya sana, na huenda mpaka ikafika katika bid'a kubwa, bid'a katika i'tiqad, mtu akaitakidi kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na akaona mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mafunzo yasiyokuwa ya sawa, itikadi aliyokuwa akiitakidi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba si itikadi ya sawa. Hivi hamwasikii wale waliokuwa na itikadi ya kijahamia kwamba anna Allaha mawjudun bila makan, kwamba Allah yupo, Allah yupo lakini hana sehemu aliyokuwepo. Wao wanaitakidi itikadi hii na kwamba asiyeitakidi itikadi hii hayupo katika Uislamu wa sawa. Wapita katika misikiti na kuwatamkisha watu upya shahada, na wakiona kwamba yule anayesema Allahu fi sama Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya mbingu, Allah yuko juu ya kila kitu, wasema kwamba hii ni itikadi Ibilisi, hii ni itikadi ya Ibilisi, hii ni itikadi ya Firaun. Wanasema Firaun ndio alikuwa anaitakidi hivi, akimwambia Haman kwamba amjengee mnara akaangalie kweli huyo Mola wa Musa yuko juu. Ilikuwaje Firaun amwambie waziri wake amtengezee mnara kwamba akamtazame Mola wa Musa? Kwa sababu Musa alikuwa na itikadi ya kwamba Allah yuko juu ya kila kitu, na hivi ndo alivyomlingania Firaun mpaka asema, akadhani kwamba mimi nadhani kwamba Musa ni muongo, Mola wake hayuko juu. Sasa hebu angalia bid'a inapopelekea mpaka katika mizani ya mambo yakawa yanabadilika, kile cha sahihi kikawa ni batil na kile batili kikawa ni sahihi. Hii ni hatari ya bid'a, ni jambo ambalo masahaba walisimama katika kuwapinga watu na uzushi, na ni jambo ambalo latakikana watu wasimame na kuwatahadharisha watu na bid'a, kwa sababu bid'a inakuja kubadilisha maumbile katika adhrari yake, katika madhara yake, inabadilisha maumbile ya Allah ambayo amewaumba watu kwa maumbile hayo. Huu ni ubaya katika ubaya na madhara na hatari ya bid'a, mpaka mtu anakwambia kwani kuna ubaya gani katika hili? Kwa sababu ya yote haya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتى المسلمين. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم.